Sande. Ingia, nenda getini. Nenda, nishamwambia nenda, nenda, nenda. Eh? Halo. Fanya haraka basi hapa, njoo hapa juu. Eh. Halo. Umepitia pande gani? Eh, umepitia pande gani? Njoo hapa juu kwenye kamera haraka, wewe njoo haraka.
Pate yaliyomo. Oh, what a move from Isaiah. Isaiah anaweka basket nyingine hapa na kufanya kuwa 10-0. Spoikan inside.
Oh.
Isaiah na control rebound na Spoikan. Kumetokea rapture ya Spoikan na Isaiah wote wawili. Na referee ameamua ni foul ya Isaiah, jezi number 6. Kapewa foul, lakini pia marefa wanaenda kuwaonya, kuambia yaishe, kuweni fair.
Moikan three point. Mani anaweka. Eric Rugora. Eriki foul Gwakisa. Gwakisa anafanya foul. Umeanza kuchangamka kwa siku ya leo.
Bwana bwana.
Joash Maheta, Eric Rugora three point.
Oh.
Anashuta, anakosa.
Ah.
Game ya leo ni ya moto.
Ndio.
Game ya leo ni ya moto, Catherine.
Hatari, pressure inazidi kuwa kubwa.
Pressure imekuwa kubwa.
Every second.
Stein wakiwa na basketball tatu, lakini kwa upande wa Pazi wakiwa na 10.
10 point.
Moikan inside. Gwakisa.
TK.
Tyrone.
Tyrone. Moise Mukangu.
Moise.
Oh!
Anaweka hapa Moise. Joash. Joash. Another three point, anashuta, anakosa. Eric Rugora na control. Eric Rugora. Eric Rugora.
Hey.
Oh! What a baby shot.
Yeah.
Always a coach.
Boy, no. Woo.
Gopi anafanya defense. Eric Rugora anafanya
Moise.
Moise shooting two. Eric Rugora anafanya foul.
Yeah.
Nakwambia mwangalie vizuri aina ya basket anazofunga Eric Rugora.
Nimeona, nimeanza kuona.
Ni basket za kwamba okay, naamua. 12 kwa 5, 12 za kwao Stein, 12 za kwao Pazi na 5 za kwao Stein.
Wewe. Stein. Haya.
Dakika zikiwa zimebaki 5.
Ya kwanza amekosa. Ya pili amekosa pia.
Ya pili anakosa, Gopi ana control. Joash, Joash, turnover, Waki, what a and one.
TK. Moise Mukangu.
And one.
Noma sana. 12 kwa 7. 12 za kwao Pazi na 7 ni Warriors. Mukengu anakwenda kushoot free throws.
Ninachokiona ni kwamba time out ya coach Karabani imekwenda kufanya
Money! Oh. Imeenda kubadilisha kitu.
Ya.
Kama
Whoa! Wow! What a move! What a move!
Kama utakuwa umekosa kutazama hii game ukiwa hapa, make sure unatazama kupitia YouTube channel yetu, na ukikosa kabisa wewe ndo basi.
Woo! Hey! Nice block!
No. Let's go.
Another block. Eric Rugora.
Oh.
Isaiah three point. Oh!
Isaiah.
Money! Usichokijua Isaya, huu ni uwanja wake wa nyumbani.
Oh, yeah. Eh.
Really? Isaiah. Eli, Eli na Tyron.
Okay.
Pushing foul na blocking foul kwa Tyron ni kama unmatched ile kwenye upande wa mwili. Tyron ni mwembamba na Reli ana mwili mkubwa kidogo, kwa hiyo inakuwa ni kazi kwa wote wawili.
Three point. Tyrone anakosa.
Tyron Spoikan.
Spoikan anakosa tena, Gopi ana control.
Oh.
Rebound. Eric Rugora three point anakosa. Brian Mulamba anaingia ndani, Adam Tatu anatoka, Gwakisa anatoka, anaingia Twalebu Ruhani, jezi namba 30.
Ruhani ameingia eh?
Twalebu Ruhani, Brian Mulamba
Ramba. Oh.
anakosa tena, Gopi, another rebound from him.
17-8, dakika 3 zimesalia kota ya kwanza. Pazi anaredi kwa pointi 17.
Turnover.
Spoikan. Brian.
Joash Maheta analalamika.
Yeah.
Brayo ama Brian Mulamba amefungua koki. Amefungua koki, ametoa elbow.
What do you mean? Ah, okay.
Kwa hiyo anamlalamikia refa, anamwambia sawa ni foul, lakini angalia anatotolea, na anawapata, anaambia mmeelewa kocha alichoambia.
Oh, yeah.
Hiyo yote ni mind game, ni kuwatoa mchezoni.
Okay.
Gap bado ni la pointi 9. Pazi wana lead kwa pointi 17
Yeah.
na Pazi wanaita time out. Kwako Catherine.
Yes. Dakika 2 na sekunde 50, 17 za kwao Pazi na 8 za kwao Stein Warriors. Time out. Bado tuko na Bet Power na El Clasico. Ulikuwa unataka kusema nini?
Nilikuwa nataka niseme kwamba leo bwana, kule kwenye upande wa dili timu ndogo ya Pazi maarufu kama Cavalier imeshinda.
Yes. Kavaria.
Na ndio maana unaona kelele nyingi zinatoka maeneo haya.
Wewe.
Hiki kipande cha huku hawa ni Cavalier wametoka kumfunga Service BC ya kwenye dili Upanga.
Okay. Oh. Wametokea hapo Upanga, right?
Kwa hiyo wamekuja kwa kaka zao, na ukibahatika kwenda kwenye mazoezi yao uwaga ni vita.
Wamehamia hapa. Okay.
Yaani miaka yote imekuwa hivyo.
Sio kawaida.
Yes. Kwa hiyo ukisikia shangwe limekuwa kubwa sana ujue it's a brothers. Kwa hiyo wana feel proud kwa kile kinachoendelea.
Oh. Wamekuja kusupport.
Yeah. Kama wao walivyosapotiwa kule.
Okay. Sawa. Sisi bado tuko hapa Don Bosco Oyster Bay, wengine wametokea Upanga wamekuja kusupport game, so unaweza ukaendelea kusupport kupitia YouTube channel yetu ya Stein TV ama pale Instagram, Facebook pamoja na TikTok, andika Stein TV_TZ kuweza kutazama. Tuachie maoni yako hapo kuhusiana na kile ambacho unakitazama hapa na sisi tutasoma. Tuko na Bet Power na El Clasico Cars Accessory. Tunarejea kuzimalizia dakika 2 na sekunde 50. Kota ya kwanza ilikuwa ya moto vibaya mno.
Sio ilikuwa, hii ni ya moto inaendelea.
Oh. Nimesema imekuwa
Ya basi maana yake ni kitendo wakati uliopo mtimilifu.
uliopo mtimilifu. Ah, Kiswahili noma.
Ya. Wakati uliopo mtimilifu. Hiyo nakuonyesha kwamba sio lugha tu ya Kiswahili na wala sio science peke yake wala sio hesabu peke yake wala uchumi, hata lugha adhimu ya Kiswahili.
Yeah. Yeah.
Niko vizuri, niko bakshasha kabisa na unanipata kwa tashwishi.
Hongera sana, hongera sana.
Na sio HKL
Sio kama mimi.
lakini lugha hii lugha akrama, lugha yenye ladha, lahaja zote zile unazozisikia, lugha yenye maneno, lugha yenye shabaha, lugha yenye furaha, basi ni lugha nzuri ya Kiswahili.
Yeah. Basi yatosha, yatosha, yatosha.
Mimi ni Mswahili kabisa.
Mswahili.
Yep.
Okay.
Kota Brian Muramba yuko kwenye free throw.
Ni Muramba eh? Ana kwenda kushoot.
Haya. Oh, yeah.
Mimi napenda kumwita Mashonde.
Safi.
Mashonde.
Ni nini hiyo?
Mtu wa Mombasa huyo.
Okay.
Huyo maandazi aita maamri.
Maamri.
Asema mimi nala maamri.
Mani kapata zote mbili, 17 kwa 10, 7 point difference.
Kamboi kaingia jezi namba 5.
A man from Congo, yeah?
Kuna story behind kati ya Kamboi na pacha yako wa Pazi.
Okay. Isa.
Anakosa mtupo wa kwanza. Anapata wa pili na kufanya 18 kwa 10. Dan Mulamba mid-range, deep two, Ali Soikan Bako anafunga. Kamboi, Kamboi.
Yeah. Okay, good pass.
Joan Maeka.
Let's go. Oh.
Kamboi, whoa! What a time! Whoa!
Yeah.
What a two basket from Kamboi.
Money.
Hey, Moise Bukungu ana maelekezo.
Moise. Oh.
Ana maelekezo. Moise Bukungu hanaga maelekezo kwenye kufunga. Akiliona goli, akiliona goli yeye ni twende ndani.
Ana formula yeye. As long as anaona anaweza basi inaenda. Okay.
Ya kwanza anakosa. Anashuti ya pili anapata. Mary inside.
Oh.
Mary anatumia nguvu yake.
Okay. Nah, okay.
Kofi anakataa.
No. Let's go.
Soikan ana control board.
Bye.
Mary na Soikan.
Boycott. Oh!
Isaiah.
Wapi wewe tuondoke.
Referee amekataa. Kofi anatoa.
Leo.
Wanaume wamekubaliana kwamba no easy basket.
Yeah.
Brian Mulamba mid-range anakosa.
Ramba. Ah, karibu. Ramba again. Okay, okay.
Mulamba anakosa Tyrone.
Ah, wow.
Wow!
Hey.
Oh, another miss.
Nah. Ooh.
Animo 3 point inagoma. Really ana control. Isaiah, oh, what a mid range money.
Isaiah, money. Good pass.
Arimo Brian Mulamba anaijua.
Oh,
Nice spin from Gopi. Kamboy na Ari.
wewe. Kali sana.
Substitution anaingia. Toa, toa, toa. Toa sasa hivi.
Isa.
Alikazi hiyo dude lenu sitaki. Sasa mwenyewe.
Tusikilize,
Bendi basi.
Mimi nanipiga zote. Kwa mimi natumia nguvu kumbe hamnisikii nataka. Wao unanipata?
Subiri yapandisha. Alafu mwanangu unatokana unalia hapa. Anaenda kukata, huyu anaenda kuedit. Sisi ndo tunaenda live. Ah ah, sitaki. We.
Au ni
Anaenda kuedit.
Sorry for what inconvenience.
Esa. Esa. Tuko tayari sisi. Kasema subiri.
Mambo ina shoti.
Be?
Ina shoti.
Eh.
Kota.
Unaona huku nakuwa kusikiki sasa? Au ni yeye ndo asikii?
Imekuwaje? Imekata kote?
Hajakata, sauti inatoka kwenye recorded. Yaani sio hapa tunaenda live afu inabaki recorded. Kwa ile recorded ndio ina sauti. Hii live sauti hawapati. Sijui nani amekorokochoa. Eh, jamani.
Mwambie aturudishe sisi tayari.
Kwani kota ya kwanza imeisha? 22-13.
Second quarter inaanza.
Isa tunaanza au tu pause? Pause kwanza. Anasema tu pause kwanza. Ah, okay, twende na hii.
Alimo 3 point, shika anakosa, Dan Kola ana control.
Yeah.
Kola with the free money.
Money! Yeah. Dani Kola. Kolambo.
Mtu wa kazi.
Yeah. Isaiah. Okay.
Mashabiki ni wengi ndani ya uwanja. Isaiah ana shoot daga ile anakosa.
Na.
Obote Ali Mani.
Mo. Money.
Ali anafunga easy.
Yeah.
Kamboi, Kamboi, Reli,
Ona Tylon anavyo smile, huh?
Reli, Reli, P, Robert, Robert, Taisir anakosa.
No.
Kamboi anachukua tena inside.
Oh yeah. I love that.
Obote John Mashauri anakosea, anakosea tena.
Oh, okay. Burhan, Boykan, Danny Kola, Kolambo. Boykan, Tyrone. Wow. Okay.
Run, run, three point.
Yeah. Money.
Oh! Wow, wow, wow. Hii kutoka kwa big man. Heri Taya, Taya na Ali anajaga kataa. Dan Kola ana control. Kola Ali Mo anafake
Dani. Alimo. Ali. Yeah. Dakika 7 zimesalia na sekunde 51, 22-21. Ni tofauti ya yeah.
half point, half basket.
Na kubwa kabisa lililoonekana ni kwamba Stein walienda kufanyia marekebisho walipokuwa kwenye kota ya mapumziko, na kubwa zaidi uwepo wa Danikola umerudisha morali ya timu na wamefunga basket za haraka, lakini kwa mbali kwenye benchi la Pazi naona Eric Lugola anajiandaa kurudi.
Okay. Okay. Yeah. Yeah. Okay. Kosa. Okay. Wow. Yeah.
Whoa, that's the big man penetration.
Money.
Danikola 3 point. Anakosa Gofia, anakontrola na rebound. Isaiah Kamboy anataka mpira wake na hana mambo mengi, very calm team.
Yeah. Straight.
Pass Danikola.
Kolambo. Oh. Nah. Foul.
Isaiah anapumzika, anaingia Eliki.
Animo. Safi. Okay. Kosa.
Dan Muramba, Dan Muramba inside, Tyrone.
Yeah. Oh. No.
Fanya air ball. Very Obote Mashauri, Eric Lugola, Mani anaweka.
Ooh. Let's go. Eric. Money. Boycott. Boy. Brian.
Dan Muramba, what a bro.
Brian.
Anakosa.
Oh.
That's a big man move.
Yeah.
Whoa!
Okay.
That's a good decision kutoka kwake Kamboi.
Yeah. Sport, sport, sport. Oh.
Wao kwa John Mashauri. Dakika zikiwa zimesalia 5.
Ndio.
Unaona mchezo umeamuliwa sana na transition zaidi kuliko mipango.
Yeah.
Dan Kola,
Donnie. No.
what a block!
Oh, what a block.
Dan Kola, oh!
Yeah. Donnie Kola. A man from
Bukavu, Kinshasa.
yeah.
Ni Kinshasa.
Okay. Let's go.
Kamboi, wow!
Yeah. Money. Safi.
Anakupa kitu unachotaka
Haiendi kama inaenda lakini ndio imeenda.
na anafanya kitu anachopenda yeye. Dan Kola, Tyrone Edward, anakosa.
Ndio. Na Tyrone. No. Oh.
Very,
Okay. Wewe.
very, very, very
Money.
money easy. Tyrone Bopi anafanya steal.
Ramba. Oh.
What a turnover to Brian Muramba. Eric Rugola. Rugola mamba mentali anashika, anakosa.
Eric. In and out.
Foul. Brian Mulamba.
Yeah.
Brian Mulamba anakataa ile foul. Na it's a real foul.
Yeah.
Na refa anamwambia next time ukishout namna hiyo na kupiga technical. Ndio kinachotokea hapa. Apende asipende, labda huruma ya refa ije. Kwa vile alivyo shout lazima ni technical foul, lakini ni maamuzi ya refa akamwonea huruma na imekuwa ni foul ya kawaida.
Haya. Anatoka Murama anaingia Jimmy Brown.
Kumewaka.
Ndio.
Na kinachotokea hapa ni wanacheza transition zaidi.
Okay.
Amboy kaiomba pick. Amboy 3 point.
Them.
Whoa! That's nothing. You need arrow? I have it in my pocket. Anakupiga anavyojisikia. John Mashauri, Kamboy another inside, Jami,
Okay.
Ready. No, anakosa.
Oh.
Jami tena ana control.
No.
Ready.
Again.
Anakosa tena.
No. Haya. Oh.
Substitution.
Dakika 3 na sekunde 26, 35 za kwao Pazi na 26 za kwao Stein Warriors. Hapa ndani hapatoshi, hapa ndani hapakaliki, hapa ndani joto linapanda kiukweli. Pressure ya mchezo ni kubwa mno. Yes.
Ready, ready, ready. Pass Kamboy, 3 point.
Oh, no.
Anakosa. Jami ana control rebound.
Okay.
Nikwambia Jami ni mtu chuma.
Oe.
Ready, ready.
Mwalimu Kijogo ndani.
Ready.
Ah.
Jami ana control.
Okay. Let's go.
Jami.
Fanya kweli.
Money.
Yeah.
Mmoja kati ya vijana ambao walianza basket yao katika uwanja huu, basi tamzungumzia Jami.
Oh, you can't. No.
Anakosa mwalimu Eric Jogo, Dani Kola, 3 point.
Yeah. Money.
Ni mwendo wa daga tu.
Ndio, weka tuweke. 37-29.
Mashauri. Oh!
Ah.
Hey. Umewaka Dan Kola, Dan Kola, Koikan.
Dani. Kola Boskoikan.
Alimo,
Alimo. Easy man. That point.
Unataka mshale, basi upo kwenye poketi yangu.
Yeah.
Kila mmoja kwenye poketi yake imejaa mishale.
Yes.
Kwa hiyo wanadumbua mbali. Kamboy, another one. No, anakosa.
Okay. Tuondoke. 39-32, dakika 1 na sekunde 41 zimesalia kuweza kuimaliza kota ya pili.
Coach Kalema leo kavaa suti leo.
Eh.
Ile suti inaitwa Kaunda suti, na unajua kwa nini inaitwa Kaunda suti?
Kipindi cha Nyerere.
Unajua kwa nini inaitwa Kaunda suti?
I don't know, man.
Rais wa kwanza wa Zambia, Mheshimiwa Kaunda, alipokuja kwa mara ya kwanza Tanzania, alishonewa suti ya namna hiyo.
Okay. Yes. Oh my God. Bwana anataka kufanya nini? Jimmy Brown.
Dani Kola,
Dani Kola!
pocket,
Dani!
hey.
Dani Kola boy.
Boy.
Oh, ah.
First turnover.
Okay. Tofauti ya pointi 4 peke yake, 39-35, zimesalia sekunde 50 na zinaendelea kuondoka zaidi.
Boykan.
Boykan.
Dan Kola anakosa, wana control Chami.
Alimo. No, nakosa. Dani Kora.
Boykan 3 point.
Yeah!
Money.
Ndio, 39-38, sekunde zinaondoka. Kota ya pili imetamatika.
Na game down. Bwana, bonge la mechi.
39-38, tofauti ya half basket, mchezo kati ya Pazi na Stein Warriors kutoka hapa Don Bosco Oysterbay Kimbo Ubao what say?
It's a good game na tumeona mchezo mzuri kwa watu wote, na kikubwa zaidi ni kwamba timu zote zimeenda kwenye transition na transition ndio imeweza kurudisha momentum ya game.
Yes. Oh. Yeah.
Stein walikuwa chini na bado wamemaliza wakiwa chini, lakini kwenye kota ya pili wameweza kupunguza lile gap waliokuwa wamepiga.
Ndio. Yes.
Pazi they still lead na kwa sasa tunaenda half time, Pazi wakiwa na lead kwa half basket kama walivyotoka.
Yeah.
Kwa hiyo hakuna tofauti kubwa zaidi ya hiyo point na hiyo lead, ila all in all mambo yamekuwa mazuri.
Yes, tunaenda break, tunarejea kwenye kota ya tatu. Esa.
Sababu alishasema wiki ijayo tutakuwa tuna kikao nyingine, kwa hiyo sio kama eh? Watu wataondoka. Yaani anaumwa, kama anaondoka, mmoja anaumwa, anaondoka.
Yes, kota ya tatu imerejea. Stein wamerudi kama walivyokuwa na Pazi wameanza kama kota ya kwanza walivyoanza. Group
Okay.
Backcourt. Boykan Gupi anachukua rebound nyingine. Gupi ana control. Kamboy anaondoka. Gupi big man 3 point.
Ah.
Kataa lali.
Mwalimu Kijogo Spoikan.
Boykan na Kamboy. Jimmy Brown. Mwalimu big man anakosea.
Okay. Ah, okay.
Jimmy Brown.
Yeah.
The bank is open na anaweka.
Money.
Hali ya leo inaonekana kama kuwa na furaha sana kwa mashabiki wote wa pande zote mbili.
Eh.
Isaya D3 anakosa. Koikan, Dan Kola, Kola, Koikan, Alimo, oh.
Okay.
Mwalimu Henry anakosa.
Oh.
Gopi ana control rebound, another rebound kwa Gopi. Kwa siku ya leo Gopi hey, oh! Ooh! Mwalimu kachezeshwa nyimbo asiyopenda kuchezeshwa.
Oh. Wewe.
Turnover. Makocha wa Pazi wanalalamika Kwamba Reli amekuwa heated mara mbili na marefa wa hivi.
Okay.
Haya, Gopi, Reli, Goodman, three point anashoot, anakosa, Soikan ana control, Soikan, Kaya
Oh, alikuwa anampa kola ile.
ana control pace, Kaya, three point, Danda is open,
Oh, yeah! Money.
ana shoot,
42-40, dakika ni 7 zimeondoka 3.
Soikan, Kopi ana control, Kamboy, Joash, Joash, inside, foul, shooting two.
Okay. Haya bwana, dakika zimesalia 7, 42 za kwao Pazi na 40 za kwao Stein Warriors.
Joash Maeta
So, kwenda kushuti free throws. Kosa. Haya, ya pili anapata.
anavyo mwana anapata 43,
Yes. Kwa 40.
inafanya difference ya kuwa na 3 point.
Yeah. Alimo. Oh, oh, na.
Kamboy ana control
Na easy.
the man to man defense. Kamboy, the man to man defense imegeuka.
Oh.
Ready, 3 point, anakosa.
Oh, na. Yes.
Jimmy Brown ana control rebound,
Jimmy. Alimo. Oh.
turnover.
Watu wako makini sana.
Saya, 3 point, money.
Yeah. Oh. Ah, hatari sana.
Jimmy Brown, Soikan, Goma, Soikan, Mwalimu Henry na Reli, Reli ana control,
Oh. Yeah, money.
anafunga funga Moize
Yes. 46-42, 4 points.
Kusi,
Okay. Oh. Okay.
Saya
Isaiah.
from deep anakosa, anachukua tena Jimmy Brown.
Boycon. Jimmy Brown. Wow.
Jimmy Brown mpira unamtoka kwenye mikono. Joash, 3 point, Saya ana control, Kamboy, Joash tena, Joash inside, foul!
Aha. Wewe. Let's go. Oh.
What a foul!
George anaenda kwenye line tena. Ya kwanza anaweka,
Yes. Safi.
nyanyuka tena, Joash anaweka na kufanya kuwa 48 kwa 42.
42. 6 point, yeah?
It's a 6.2 3 point.
Okay.
Yeah.
Wataalamu wa mambo. Zimesalia dakika 4 na sekunde 50. Time out. Bado tuko na Bet Power, lakini pia tuko na El Clasico Cars Accessory. Bet Power bwana, wanaleta wanafanya hali na kuwa nyepesi zaidi.
Wenyewe wanasema kama wanaweka kilainishi hivi,
Yes, pale ambapo kumradhi, timu inapofanya vizuri ama inapoondoka na pointi nyingi zaidi, basi
unapata bakshishi.
Yeah, kitita.
Kitita kile cha pesa taslim.
Then pakua app yao BetPawa, App Store, Play Store ili uweze kubashiri michezo yote ambayo iko huko. Then unaweza kufuatilia peji zao za mitandao ya kijamii yote, andika BetPawa Tanzania. By the way, bado tunao El Clasico Cars Accessory Manzese pale na Kijitonyama, right?
Hatari. Kijito nyama, hatari sana.
Ofisi Kijitonyama.
Mka kijito fulani hivi watu walikuwa wana nyama hivi.
Usiniambie unaijua history, usiniambie unaijua historia hapo.
Oh, unakuwaje Dar es Salaam usijue historia yake?
Aya, ngoja kwanza tuwazungumzie mabosi zetu afu utanipa story.
Dar es Salaam kabla ya kuwa Dar es Salaam ilikuwa Mzizima.
Haya bana. Wanauza vifaa vya magari, gari yako yoyote ile, wewe onana nao, wapigie, kuna nambari ziko hapo, waambie unahitaji nini, wanakuletea vifaa katika hali nzuri, quality OG kabisa, haina janja janja.
OG kama kimbaumbao OG.
Yes, nipe story.
Ah, nikupe story, unapokuwa Dar es Salaam ilikuwa Mzizima. Kwa kabla ya kuitwa Dar es Salaam ilikuwa Mzizima. Yeah.
Before Dar es Salaam ilikuwa Mzizima, mji wote Mzizima.
Ilikuwa ni Mzizima.
What the meaning of Mzizima?
Eh.
Why? Kwa nini jina liwe hivyo?
Ah, Mzizima ndo jina asilia kabisa la Wazaramo.
Okay.
Na sio Wazaramo. Unajua Wazaramo ni wakuja eh? Unapomwongelea Mzaramo maanake Mzaramo ni Mluguru aliyekuja. Wenyewe wanasema kuzaramuni. Ukiwa Mluguru akisema umeenda kuzaramuni maanake ulieondoka.
Ni kama
Umeondoka.
umezamia au umeondoka.
Umeondoka, yani wa kuondoka.
Okay.
Lakini mji asili yake Wakwere. Yani watu wa pwani Wakwere wale Ndio asili yao.
Money safi. Oh.
Na Wazaramo wote walipotoka Morogoro wakaishia Mzenga, Mwanalumango, Kisiju. Wow! What a basket!
Yeah. 50 kwa 44. Oh.
Daga money!
Yeah! Big money.
From deep. Hey!
Anaitwa Johnny Kombo.
Another turnover.
Okay.
Moise.
Oh, Mwalimu Kijogo.
Mwalimu Henry Kijogo.
Money. Mimi napenda kumuita Spider. Kuna ule Spider wa Instagram unamwonaga? Okay. Let's go.
Foul.
Oh.
Another foul. Here's number 8.
35 Mwalimu Henry Kijogo hitting foul kwa Reli ya point moja tofauti.
Yeah.
Weka ya kwanza Reli, naweka ya pili.
Okay. Money.
Utulivu wa hali ya juu,
52-49, dakika 3 na sekunde. Dani. Dani. Oh, Mwalimu Kijogo.
defense kichaa, mwalimu wanamtoa mwalimu, defense imekuwa ngumu.
Ah, what a block. Yeah.
Pazi na wenyewe wameamua kucheza defense kichaa. Kuna vita ya mwalimu na Reli.
Oh. Wow.
The unforced foul,
Yeah.
foul. Na kilichotokea ni kwamba Moize kapanda mgongoni kwanza, alafu ndo kaenda kufanya alichokifanya.
Yeah. Mwangalie coach Karabani.
Wanachouliza ni foul ya kawaida, lakini kiuhalisia sio foul.
Okay.
Hakuwa ana shoot, lakini wako kwenye foul trouble.
Lakini kwa nini Moize upande mgongoni mwa mwenzio? Yeah.
Yeah.
Amekosa ya kwanza. Kwa nini upande mgongoni mwa mwenzio Moize? Unakuwa unatafuta nini? Mama ni bebe. Oh?
Sometimes unajua tunaitangaza. Moize kamaliza foul. Moize kamaliza foul.
Yeah.
Yes. Nilisema hilo ni technical foul kutoka kwa benchi zima la Stein kwa sababu wameshout kutokana na aina ya foul, lakini ikumbukwe
Okay. Naona Adam Chatu anaingia, ametoka Mramba ya.
yani kuna wachezaji walikuwa sita na hawajaruhusiwa ni nani anayetoka wala nani anayeingia.
Okay.
Sintofahamu imekuwa ni kubwa. Unajua kwa nini wanamuita Goofy?
Okay.
Kama unaangaliaga Mickey Mouse.
Hapana.
Yeah, ukiangalia Mickey Mouse kuna Daisy, kuna Mickey Mouse mwenyewe, alafu kuna Goofy.
Sasa kwa nini wampe yeye? Wanafanana naye?
The way ya ye mwenyewe anapenda, anampenda Goofy. Hata the way akiamua kuongea kama Goofy unafurahia.
Okay. Oh.
Yeah.
Ameiangalia sana hiyo mpaka amekaria.
Anakosa.
Jamani, mashabiki wa Warriors. Haya, ya pili pia amekosa.
52-49, dakika 2 na sekunde zimesalia, zinaendelea kuondoka. Oh! Okay. Dani Kola.
Kosa, Eli anachukua mali.
No.
Eli, Eli,
No.
Kosa.
Rebound amechukua Moise. Boycon. Jimmy Brown.
Oh, anafunga Jimmy Brown ya
Yeah.
tough basket. Game imekuwa nzuri sana.
Sana sana. Jimmy. Oh.
Ana control.
Mwalimu Kijogo ana shoot free throws. Ya kwanza ameweka.
Tie. Dakika 2.
Ya pili amekosa. Haya.
Pata tie. No lead.
52-52, game tie, dakika 1 na sekunde zimesalia.
Yeah.
Kota ya tatu hii, right? Boykan. Dani Koroko. Dani. Wow.
Wow! What a block! What a block!
Dani, Dani. Nah. What was that? Umecheza mpira mkuu?
Amepigwa mtama. Coach Karabani aamini his defense skills kutoka Tanzania.
Watakutana kwenye preview.
Coach Karabani anacheka, naamini kinachotokea.
Boykan, boy. Oh, haya. Hey, Moise. Na. Mwalimu Kijogo. Wow. Boykan again. No.
Isaiah anatoka anaingia Eric Lugola.
Haya.
Eri.
Ah, kumechangamka sana bwana. Boykan.
Ma.
Ah! 54 za kwa Warriors na 52 za kwao Pazi. Okay, let's go. Yeah.
Joash
Kosa.
bado Busia na control.
Again. Oh.
For the first time, Stein Warriors wanachukua
Kota. Yeah.
lead, wanapata lead kwa mara ya kwanza.
Okay.
Na hii ni mwalimu Henry Kijogo Kagoma wapewe sifa zao.
Yeah. Yeah.
Kwa ajili ya kuweza kuituliza timu na kuweza kupata hizo score.
Ndio.
Kwa hiyo tunaenda kota ya mwisho, wenyewe wanasema kota ya kuforce, the fourth quarter, na imekuwa ya imekuwa kota, yani sehemu wenyewe wanasema the ring of fire.
Ndio. By force by fire.
Muda huo unakuwa ni mapambano ya moto tu.
Okay.
Yeah.
Haya, tunaenda breki kidogo, alafu tunarejea kwenye kota ya mwisho kabisa ya nne.
Hawezi
Acha ujinga huo, umeonaje? Eh?
Ananipigia kelele hapa
Ila kibauka wewe boko ndugu yangu.
na pakato hilo,
Sasa mbona hata mimi sijui.
yaani wao wanashabikia, hawafanyi kazi. Pata picha umpe Vini kwenye kamera,
Si hapo anafanya.
pata picha umpe Vini kamera.
Kwanza mimi ndo ameharibu mfumo wa sauti. Watu kwa wasemi, usimwambie lakini. Kajifanya king, katoa mitambo, afanye majaribio ya live karibu. Huyo baba mbabe leo kaja.
Ndo nani Mixon
Nani huyo baba?
yupo nao ofisini, yupo nao ofisini,
Eh? Eh, ni director.
Mabona yake naye iwe
Watu wanapeana vyeo kwa sababu ni mandugu. Alafu tayari ubao.
halo, niambie.
Okay, tumerejea kwenye kota ya nne na kota ya mwisho kabisa ya mchezo. Bado tuko na Bet Power, lakini pia bado tupo na El Clasico Cars Accessories. Tuko maeneo ya Don Bosco, kumradhi, Oyster Bay, hapa karibu kabisa. So tuko hapa kwa ajili ya kutazama, kutangaza, kurusha live hii game. Thank you much kwa wale wote ambao mnafuatilia kupitia YouTube channel yetu, lakini pia mbarikiwe mno kwa wale wote ambao mna share na kucomment kwenye kila ambacho kinaendelea kupitia hiyo linki ya mchezo hapa. Yes,
Good defense kwa mwalimu Henry Kigogo, na seconds zilizobaki ni 5.
52 54 dakika 9.
What a turnover kwa Ikaanza. Up man up, amazing. Beni kaingia.
Okay.
Power Bank anashuka anakosa. Moize bado pamewaka chini, bado pamewaka.
Okay. Oh.
Aha. Haya. Spoikan. Spoy. Spoy. Oh!
Walking.
So walking.
Spoikan kafanya matembezi kutoka Lusaka.
Katokea wapi?
Lusaka.
Mpaka wapi? Lubumbashi.
Mpaka Bongo. Goa. Oscar Chami. Ehe. Kwa mbali Manzese namwona akiburudika.
Yeah. Na jezi yake ya rangi ya njano.
Good. Oh, Moise. Oh, oh.
Okay.
Dani Kolambo anaambia tulieni.
Katika dakika 3 hamna kikapu chochote kilichofungwa toka wamerudi.
Yeah. Hii inaonyesha jinsi gani game ni ngumu na kila mmoja anaitaka.
Anafunga
Oye, oye. Okay. Oh, no.
na Reli. Reli analalamika wanamfanyia foul na marefa hawaiti.
Eh. Oh, Spoikan! Money! Wewe! Oh, no. Haya. Jimmy Brown, Tyron.
58 kwa 52.
Hatari sana, dakika 7 na sekunde 2. Ule pasi nako mambo ni moto. Utulivu hakuna. Time out umeitwa upande wa Pazi. Dakika 7 na sekunde 2, 52 za kwao Pazi na 58 za kwao Stein Warriors. Yeah. Haya, na hiyo ni burudani unaisikia kutoka kwa mashabiki upande wa Warriors.
Moise.
Moise.
Na.
Kamboi ameingia kwa ajili ya kupunguza pace.
Haya.
Tunaweza tukaona mabadiliko.
Oh yeah. Money.
Easy.
Haya sasa.
Boykana anaweka.
Haya.
Mwalimu.
Mwalimu Heri Kijogo. Wow. Jimmy Brown. Oh, Boycott. Oh.
Dakika ni 5 zilizosalia, 60-54.
Yeah.
Spain wameamua kufanya transition na Pazi hawajarudi kwenye mpango wao wa kushare ball na kuzungusha kama mwanzo, na hii ndio maana coach Karabani kaamua kumrudisha ndani Tyrone.
Yeah. Mwalimu. Oh.
Niki
Tyrone Boykan. Ah! Money, money, money. Moise Bukangu. Okay. Oh, let's go.
Retreat inside, movement move,
Weka. Na. Haya. Wewe.
wao anafanya Isaya, wao wanafanya Isaya. Dakika zikiwa zimebaki dakika 4, Spain wakiongoza kwa point 8. Akosa Spoikan.
Oh yeah, oh yeah, oh yeah.
Utani unaendelea kati ya Tyron na Isaya. Oh, from deep.
No. Oh, no. Okay.
John Mashauri. Mani deep two. Funga basket nzuri kabisa hapa.
Yeah.
56-65 imegeuka.
Boycon. Oh.
Amekuja na nyingine tena Lusaka step. Na wanaita time out.
Dakika 3 na sekunde 31 zimesalia mchezo kati ya Pazi na Stein Warriors. Stein Warriors anaongoza kwa pointi 65 dhidi ya Pazi ambao wana pointi 56. Kutoka hapa Don Bosco. Kutoka hapa Don Bosco Oyster Bay tunatazama game, lakini pia unaweza kutazama live huko YouTube na kwenye mitandao mingine yote ya kijamii. Tuandike maoni yako kwenye kile ambacho unakitazama kuhusiana na mchezo ambao unachezwa hapa.
Kuna kitu kimoja leo nataka nikupe.
Yes.
Ilikuwa ni dakika 3 kama hivi huko D-League imetokea leo. Dakika 3 kama hivi Mbezi Beach, Mbezi Beach Spurs wakiwa down dakika 3 za mwisho point 10 wakilidi QT.
Dondoo za D-League, okay? Ilibadilisha kitu, unataka kusema hivi. Yeah.
Kwa sababu mimi ndo yule mchawi wa zile point 10. Nikazifanyia mambo, tukaenda overtime, na baada ya kwenda overtime game ikashinda.
Wewe subiri kwanza, ulikuwa pale kama coach, kama mchezaji?
Mimi ni coach wa Mbezi Beach Spurs.
Okay.
Always. Nitafanya kazi gani?
Sasa
Mabadiliko yaliyotokea yakapelekea mtu kupoteza game.
Okay.
Na akaja akafungwa kwa tofauti ya point 10.
Tulia tuangalie game wewe.
Kwa hiyo usishangae, lolote linaweza likatokea.
Everything is possible.
Haya.
Isaiah na njaa. Nani haitaki notification ya BetPawa? Spoigan Moise Bukangu na.
Eric Rigola, 3 point.
Na.
Kenta anakosa.